Vizuri.
Yeah, mimi niko fresh.
Bwana, tumetoka kuangalia mchezo hapo Young Africans dhidi ya Hausung. Goli tano hizi zimekukumbusha wapi hizi?
Goli tano si kwanza tumezoea kuiona timu yetu ikishinda goli tano, alafu goli tano ni kilele cha furaha shabiki wa Yanga na wanachama. Yaani ukisikia shabiki wa Yanga anakuambia bana tumefurahi na kiwango timu yetu ilichocheza, ujue kuna tano. Kwa hiyo tano ni kiwango cha mwisho cha kilele cha furaha kwa wananchi. Tunaweza tukasema tano ni kilele cha furaha cha wananchi, yani kiwango cha juu zaidi. Kwa hiyo tano ni mfanano wa kipigo ambacho tulimpiga mtani wetu Simba tarehe 5 ya. Kwa hiyo na unaweza ukaangalia baada ya kupata zile goli tano, mashabiki walikuwa wanaanza kushabikia tena wachezaji wa Hausung yao sijui ya wakaanza kushangiliwa tena na mashabiki wale wale wa Yanga kwamba wakizuia wanashangiliwa, kwa sababu mashabiki wa Yanga walikuwa hawataki tena goli, walikuwa wanataka zibaki tano, lakini tulikuwa tunaombea kwamba goli lipatikane kwenye upande wetu, yaani lipatikane moja ili kuwe kuna mfanano wa ile siku ambayo tuliwafanyia watani zetu, na leo tumethibitisha kwamba sisi tunaweza tukafanya chochote kile kwenye mpira. Huyu Hausung sio timu mbovu. Kwanza nimeshangaa hatua hii kukutana na timu ngumu yenye uwezo mkubwa kama hawa Hausung. Wana uwezo wa kucheza ligi kuu hawa, kwa sababu kufungwa tano na Yanga haimaanishi kama unaweza ukashindwa kucheza ligi kuu. Wangapi wamefungwa goli tano na Yanga? Ukiangalia wale sijui Jamhuri walichukua goli tano kwa Yanga kipindi cha kwanza. Ukiangalia JKT walifungwa goli tano kipindi kimoja, nne kimoja moja, nao ndo hivyo hivyo. Simba walifungwa goli tano kipindi cha kwanza wamefungwa goli moja, cha pili wakafungwa nne. Kwa hiyo hii timu na Simba ziko sawa kabisa. Uwezo wao ni mmoja kabisa, yani hawajapishana upande wowote ule. Yani hii timu ikicheza ligi kuu inaweza ikashika hata nafasi ya pili kwa sababu uwezo wake kama Simba tu. Kwa hiyo kama Simba anaweza kukaa nafasi ya pili ya tatu, hii kwa nini Sky Hausung? Ni timu nzuri sana ambayo tumekutana nayo na ina uwezo wa kucheza ligi kuu. Mimi nawapongeza kwa sababu ni timu ambayo imeonyesha upinzani mkubwa mno. Ingekuwa timu ya kawaida mbovu mbovu ingepigwa hata goli 10, lakini imejikakamua, imepata goli kama Simba, wamefungwa kama Simba. Kwa hiyo ni timu nzuri.
Kitete cha Clement Mzize ambacho baadaye mashabiki wa Yanga mlikuja sasa mkaja mkafurahia baada ya kufunga yeye goli. Unafikiri Clement Mzize mpaka sasa hivi anashindwa kujiamini pale mbele au ni kitu gani ambacho Clement Mzize kinamsumbua mpaka sasa hivi?
Mashabiki tulikuwa hataki afunge, kwa sababu angefunga Mzize hapa goli zingekuwa saba, angeshatuharibia furaha yetu. Goli sita wangeshatuharibia furaha yetu. Sisi tulikuwa tunataka kuishia magoli matano, ndio maana mashabiki tukatutaki Mzize afunge wala tutaki Pacome afunge. Tulikuwa tunataka matokeo kama haya ambayo tunayapenda sisi. Uzuri wa wachezaji wetu wanajua sana kusikiliza mashabiki wanataka nini. Wameweza kutusikiliza na tulikuwa kwenye kiwanja ambacho huwa tunakuwa bora zaidi. Naweza kusema Chamazi ndio kiwanja ambacho kutupa matokeo 100% kuliko kiwanja chochote kile. Na ndio maana sisi kama mashabiki wa Yanga, sisi kama Yanga hatutaki tuwe wengi kwenye hichi kiwanja. Wengine hatutaki wacheze hapa. Yaani timu ambazo zinacheza hapa tunataka zitoshe. Yaani sisi Yanga wenyeji, JKT na Azam basi. Kama kuna timu inatarajia kucheza hapa tutafinya finya mpaka wakimbie. Yaani tutafanya ukorofi mpaka wakimbie. Waende huko huko Zanzibar huko walikopigwa na Mlandege huko huko. Lakini kama watacheza hapa tutawafinya mpaka wakome. Tutawafanyia ukorofi. Hichi kiwanja hatutaki watu wawe wengi, watatuharibia kiwanja. Kiwanja ambacho sisi kinatupa matokeo lazima tukitunze, tukilinde. Kwa hiyo hatutaki kizidiwe. Kwa nini kizidiwe? Sisi kinatusaidia hichi kiwanja cha Chamazi kama Yanga. Na sisi tunataka tukisaidie kisiwe na miwatu kibao. Yaani waje hapa kucheza wavunja kuni hapa, haiwezekani.
Bwana, tumalize na kiwango cha Jonas Mkude. Kwa mara ya kwanza leo dakika 90 anacheza, anaaminiwa na kocha Gamondi. Tumekionaje kiwango chake leo?
Mimi sijawahi kuwa na shaka na Jonas Mkude. Kwanza mkongwe, alafu mbili anajua mpira. Kwa hiyo mimi namwamini sana. Huwa nikimwangalia kila siku naona vitu vipya. Sijawahi kuona akiwa chini ya kiwango, na huwa namwangalia kama ni mchezaji ambaye anajua kwanza kila kitu, ameshafanya mambo makubwa. Ni mchezaji ambaye sasa hivi anacheza akiwa amerelax, atumii nguvu kubwa sana, anatumia tu akili na uwezo wake na kipaji chake alichonacho. Kwa hiyo sio mchezaji wa kwanza kumjaji kwamba Amepanda ameshuka, leo amechezaje, lakini siku zote mi naona Jonas Mkude ana kiwango bora sana na napenda kumwangalia akiwa anacheza. Kuna movement zake ambazo anazifanya katikati ya kiwanja, namna anavyohamisha uwanja, lakini leo amefunga goli. Kwa hiyo ni mwendelezo mzuri ndani ya Yanga Jonas Mkude anazidi kukionyesha, na hata Gamondi nadhani sasa hivi anamwamini sana Jonas Mkude. Kwa hiyo mechi zipo nyingi, nadhani atatumika zaidi.
Bwana, mimi nikushukuru.
Hapo.